Karibu tena Bdazzotv. Ili uwe kwanza kupata habari, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata matukio kwa haraka. Matukio ya siasa, uchumi, burudani, maendeleo na michezo, hapa ndo mahali pake. Asante sana, endelea kuwa nasi.
Yep, welcome to the show. That's why again, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Hii ni Bdazzotv. Asante sana ambaye usha subscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Ila ambaye bado huja subscribe naye pia haujachelewa, huu ndo wakati wako wa kuwa kwanza kabisa kupata notification za taarifa zote ambazo ziko on trending kila siku, zinazoshika headlines kwenye vichwa vya habari mbalimbali, habari za siasa, michezo, burudani. Hapa ndo mahali pake of course. Yeah, ni channel moja tu, ni Bdazzotv. Imeonekana ndo channel yenye experience ya kutosha kwa ajili ya kuwapa watu kilicho bora kabisa. Mimi naitwa Bidazo, ni kikubwa kupitia kwenye page za social media. So unajua design fulani kule ndo kila kitu kama kinapatikana, ni kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ni jina moja tu, ni Bidazo_TV. Yes, bwana, tukio ambalo limenifanya niingie katika microphone ya asubuhi ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2020 Ijumaa. Kwa wale Waislamu wenzangu wote, nadhani ndo siku ambayo kujumuika kwa pamoja sasa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Ya, nawatakia Ijumaa karimu all Islam, hata ambaye sio Muislamu pia ni Ijumaa karimu. Yes, sasa tukio ambalo limefanya ni katika microphone time hii ya asubuhi, ni juu ya issue nzima tu ya Tunda. Nadhani anafahamika Tunda, mwanadada ambaye ni fashion show na anafanya poa sana na anafahamika design fulani kutoka hapa katika industry ya Bongo Flava, umeona Bongo Movie, wote wanamfahamu. Yes, sasa alikuwa na mahusiano na mtangazaji au host presenter kutoka CMG Clouds Media Group, anafahamika kama castoldickdon. Yes, castoldickdon yeye alikuwa anapiga kipindi cha Sisi Kitaa kutoka pale Clouds. Lakini design fulani kama walibwagana, inasemekana lakini kwamba Tunda ni msichana ambaye anapenda sana chapaa, yani kama wewe una hela bora usishobokeshe kabisa kusogea kwake, kaa kushoto. Yeye anapenda sana hela. Sasa Casto na vihela vyake ambavyo analipa na Clouds akanapeleka kwa Tunda, lakini Tunda akaja dakika za mwisho akaona haelewi, akampiga chini. Hiyo ni noma na nusu. Umeona bwana. Sasa kingine pia baada ya hapo akarudiana na mpenzi wake ambaye alikuwa naye tangia kitambo kidogo, anafahamika kama Whozu. Yani msanii ambaye anafanya poa sana kwa sasa. Ukizungumzia wasanii tupo ambao wanafanya poa kutoka kipande cha 255 Bongo, huwezi ukaacha kumtaja Whozu. Ya, sasa breaking news ya umbea iliyopata muda huu kwamba nao wamebwagana. Hatujajua shida nini ya mwanadada huyu Tunda, lakini by the way inasemekana kwamba shida ni pesa, chapaa. Ukiwa nazo utaishi naye, lakini kama huna kitu bwana, design fulani hivi lazima ukae kushoto. Imekaaje kwa Ajuba? Ajuba mnaizungumziaje issue kama hiyo? Je, chapaa ndo inafanya mambo yaende? Mimi nakuachia swali, drop ya comment kwenye upande wa comment section hapo chini, sisi tutapita nayo, au sio? Bye bye, mimi na sign out right now.